Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze. Hey. Ah! Moto umewaka.
Ni burudani, sisi tunafurahia.
E bwana, Zari the Boss Lady kamjibu Mange Kimambi kwa kishindo kikubwa baada ya shabiki mmoja hivi kuja kuonekana kumtaja jina lake kwenye akaunti yake ya Instagram na kumwambia kwamba, yani huyu shabiki amemfuata Zari akamwambia kwamba wewe subiri tu, Damange atakuja kukunyosha. Wewe subiri tu, dada Mange atakuja kukunyosha. Zari akasema wajinga kama hawa mimi Mimi ndo aga nawapenda.
Huwa tunawapenda.
E bwana, iko hivi, Zari the Boss Lady kama tunavyofahamu kabisa kwamba juzi aliweza kutupiwa matusi na Mange Kimambi kwa kuandikiwa ujumbe mrefu sana, Kwamba yeye bwana hawezi kumove on, yani yeye anakalia kujichezesha chezesha magari,
Mrefu sana. Anaposti maplate number baba lao.
Maplate number baba lao, mara muziki wa baba lao, mara anachezesha watoto karantini, mara akawachezesha watoto jeje, yani design kama Mange Kimambi akaona Zari the Boss Lady haja move on. Ni tofauti kabisa na mwanadada Hamisa Mobetto, yeye kasha move on na Diamond asivi yupo tu kwa ajili ya kulea watoto.
Na kampa onyo Hamisa.
Na kampa Onyo Hamisa Mobetto kwamba Hamisa, tafadhali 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 usije ukasubutu kumzalia Diamond mtoto wa pili kama ambavyo alifanya Bitu Kinao wa South Africa.
South Africa. Na watu ukiangalia tetesi za chini chini, watu wanavyodai, unajua wana Insta wakati mwingine ni wa kweli, wengine ni uongo. Wakwambia Hamisa na mimba, Hamisa si ni mjamzito, Hamisa na mimba ni ya D ya Diamond.
mimba
Sasa na yeye huyu hapa wewe atakuwa ameshazisikia Mange Kimambi, ndio maana aliweza kuongea kwa makusudi, usisubutu, usisubutu kuzaa mtoto, yani sio kwamba, yani kama atazaa basi azae na mwanamume mwingine, Lakini sio Diamond.
Mwingine. Alienda moja kwa moja kama usisubutu kumzalia Diamond mtoto wa pili. Manake si kwamba usisubutu kuzaa mtoto wa pili, usisubutu kumzalia Diamond mtoto wa pili.
mtoto
Unaona? Sasa Zari the Boss Lady bwana, haya maneno yeye alikuwa anasikia. Alikuwa anayaona pia. Alikuwa anaona jinsi ambavyo anashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yanavyoendelea.
Sasa shabiki leo bwana amekuja kuposti watoto wake.
Yeah, kama kawaida.
Wako wanakula bata na nini.
Leo si mambo ya leo si weekend
Eh? Leo weekend bwana amewatoa watoto wake wameenda kula bata, ndio maana tukakuletea story kwamba alikuwa anacheza cheza pale na midoli na nini. So leo ni wakati wa kula bata, holiday.
Yeah, of course.
Ameandika kwamba thank you, alafu akaweka pale akatagi watu ambao wamewavalisha watoto na kusema kwamba for this custom made jeans jacket. See how cool my baby is rock, right? Unaona, ni kitu ambacho kaweza kukiandika. So shabiki mmoja hapa akajitokeza na kusema kwamba subiri dada Mange anakuja kukunyosha.
Watu wana mambo.
Subiri dada Mange Kimambi anakuja kukunyosha. Zari the Boss Lady akasema kwamba anawanyosha wapuzi wenzake kama wewe. Anawanyosha wapuzi wenzake Kama wewe.
kama wewe. Yeye kuja comment kwa Zari sasa.
Anasema kwamba sisi tuko zetu holiday. Mambo mengine vipi lakini?
La, hatari. Majibu ya kitajiri.
Kwa kwamba una jambo jingine.
Labda una kitu kingine tena, mambo mengine.
Mambo mengine.
Vipi una kitu kipya? Sisi tupo
Anasema huyo Mange Kimambi anaonyesha wapuzi Kama wewe.
kama wewe. Sisi tupo holiday.
Anasema sisi tuko zetu holiday.
Tumepumzika. Nyie mnakalia mafekeshelo yenu mnatutafuta sisi. Mpo Insta kufanya nini?
Anasema sisi tuko zetu holiday.
Yeah, tumepumzika.
Wa kwanza hapa anasema kwamba hata mimi nashangaa. Kuna sasa kwamba jibu konki.
Kweli.
Kuna sasa kwamba Zari nakupenda. Mwingine Zari jibu kwamba jibu na nusu. Hilo ni jibu Na nusu.
na nusu. Umemnyosha.
Kuna sasa kwamba wewe Zari mpe broko huyu mshenzi, anatuletea nuksi kwenye page ya bosi wetu.
Watu na bosi wao.
Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady mwambie chuki humtesa anahifadhi. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady jibu linaleta kiu ya divai.
Da. Tamani kwenda kunywa kitu.
Kuna sasa kwamba Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady, jibu zuri aisee.
Wewe ni noma.
Kunaweza kwamba Zari the Boss Lady jibu murua kabisa.
Okay.
Kunaweza kwamba wewe jamaa, wewe ni mpuuzi sana. Mange ndo kiumbe gani? Hafu atamnyosha Zari kwa lipi?
Kwa lipi?
Mwingine anasema kwamba wewe Mariam, kwa sababu aliye comment huu jinga anaitwa Mariam.
Okay.
Anasema kwamba Mariam amnyoshe kisa nini?
Okay.
Yaani sijui venye tunakwama wapi. Madhara ya kuchukia watu usiowajua hata kukutana nao bado ndo kama hayo sasa. Yaani mtu unaparama tu.
Okay.
Sura mpaka haueleweki wewe una umri gani? Ngoja niseme tu kwamba sina ushamba wa kushadadia comments, ila yako imenikela.
Okay.
Who is Mange by the way?
Yep.
Mange ni mtu wa kawaida kama wewe na mimi kabisa yani. Yes. Tunajua Diamond amezaa na Misa, Tanasha, Nazari, wengine hatujui. So what?
Okay.
Wewe inakuhusu nini? Ulitaka Diamond asiwe na watoto wake? Anasema kwamba kuonesha amewakea kwamba bado yupo nao. Ulitaka Diamond asioneshe anawakea watoto wake na bado yupo nao.
Okay.
Anasema kwamba stop being stupid mama. Pamoja na kushinda kote social media, kushadadia upuuzi, najua uwezi kulea watoto wako kama Zari the Boss Lady. Fanya kazi kwa bidii dada. Hata robo ya maisha ya Zari huna. Changamoto zake uziwezi.
Okay.
Fanya kazi zako. Acha ushamba na ulimbukeni.
Umeandika. Huyu ameandika, amejitahidi kuandika makala kama alizoandikaga Mange Kimambi, ni ndefu sana. Kwanza mimi kaisi ni wale wa matangazo. Unajua wale wa matangazo wanaandika, hata mimi nashangaa ila kama una mtaji mdogo hebu kununua ndala waanze kuuza. Kwa ameandika bonge la caption sana.
Caption.
Na kwamba yeye sio mtu wa kushadadia comment, lakini kwa ile comment imemkela. Kwa Diamond, kwani yeye kuwa karibu na ule mtoto wake ni vibaya? Tunajua amezaa na Tanasha, tunajua amezaa na Hamisa. Kwa kuwa karibu na wale watoto inakuwa kwani kuna ubaya gani?
Ubaya.
Kwani kuwa karibu na wale watoto ndo kurudiana? Of course point sana.
Point.
Watu wanataka wajifunze kwani Diamond
leo umeona Hamisa yupo na Diamond wamerudiana kweli?
Kwani wamerudiana? Kweli ndio watu sio wadogo wa kufikiria.
Kunaweza kwamba Mariam we aanze kujinyosha yeye kwanza, huyo Mange Kimambi wako.
Kendo aje kwa Zari.
Kunasema kwamba Mariam we, pepo wewe, fanya yako, ya wengine yaachie wenyewe. Kunasema kwamba Mariam we, wivu ni dhambi, kwani watoto wamekukosea nini? Subiri ajiposti yeye ndio mwambie hayo. Kunasema kwamba Zari, jibu tosha, limejitosheleza kabisa.
Okay.
Safi sana. Hawa ni mashabiki ndakindaki hawa.
Wapenzi wa Zari.
Wapenzi wa Zari the Boss Lady.
Okay.
Hawa ni wapenzi wa Zari the Boss Lady. Unaona?
Okay.
Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Kuna weza kwamba cute, kuna weza kwamba damu halali ya Diamond Platnumz ni hawa watoto. Damu halali ya Diamond Platnumz ni hawa watoto.
Kulingana na maoni yake.
Kuna weza kwamba tayari wameuza jackets. Chezea business mind wewe. Kuna weza kwamba mashallah out babes. Kuna weza kwamba they are so cute. Our royal,
Our royals.
Our royals from South Africa.
Okay.
Kuna weza kwamba sweet little angel. Kuna weza kwamba wapendeza sana. Kuna weza kwamba they are so cute. Kuna weza kwamba what happened to Tiffah account jamani? Kwa nini ambacho kimetokea kwenye Tiffah account?
Okay.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena kwa baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.